Inua mikono yako juu, funika macho yako kwa imani, sema: E Bwana Yesu, E Bwana Yesu, naliita jina lako kwenye majira haya, kwenye eneo hili, ukaonekane ukitenda, ukaseme na moyo wangu, ukaseme kwa habari ya maisha yangu, ukaseme kwa habari ya familia yangu,
Ee Bwana Yesu, Ee Bwana Yesu, naliita jina lako kwenye majira haya, kwenye eneo hili, ukaonekane ukitenda, ukaseme na moyo wangu, ukaseme kwa habari ya maisha yangu, ukaseme kwa habari ya familia yangu, Ukaseme kwa habari ya hatima.
ukaseme kwa habari ya hatima yangu. E Bwana Yesu, tunakabidhi majira haya chini ya jina lako, chini ya uweza wako, chini ya mkono wako, ukawe pamoja nasi kuanzia sasa na hata tutakapomaliza,
Ee Bwana Yesu, tunakabidhi majira haya chini ya jina lako, chini ya uwezo wako, chini ya mkono wako, ukawe pamoja nasi
Hata tutakapomaliza.
kuanzia sasa na hata tutakapomaliza,
kuanzia sasa na hata tutakapomaliza.
kwa jina la Yesu, Amen.
Kwa jina la Yesu. Amen.
Clap your hands for Jesus, somebody. I said clap your hands for Jesus. Usiwe mchungu hata kwenye makofi ya Bwana Yesu. Biblia inasemaga mali haipasi bahili. Praise God, hallelujah.
Amen.
Mali haipasi bahili. Unajua bahili ni mtu gani? Ambaye yeye anaficha tu mali zake ambazo hataki, hayuko ready kuzitoa. Praise God, hallelujah.
Amen.
So wewe unapobania hayo makofi unamzuia pia na Mungu kutendea na wewe. Siko tunasikilizana vizuri?
Amen.
Ukimbania Mungu heshima yake, sifa yake, utukufu wake, na wewe pia umejibania mwenyewe kupokea kutoka kwake. Pige Bwana Yesu makofi ya kueleweka. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Jana mlijifunza kwa habari ya uwezo wa Kristo ndani yenu.
Amina.
Jana mlijifunza kwa habari hiyo kwamba ukimpokea Yesu inakuwaje. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Praise God, haleluya.
Amen.
Nataka fungue Biblia zenu tusome kitabu cha Mambo ya Nyakati ya kwanza sura ya kwanza mstari wa 10. Biblia inasema Kushi naye akamzaa Nimrodi. Narudia, Kushi naye akamzaa Nimrodi. Na Biblia inasema Kushi naye akamzaa Nimrodi, yeye akaanza kuwa mtu hodari katika nchi. Shikilia hapo vizuri. Yeye akaanza kuwa mtu hodari katika nchi. Tunasoma Mwanzo 6 mstari wa 4. Biblia inasema nao Wanefili walikuwako duniani siku zile. Tena baada ya hayo wana wa Mungu walipoingia kwa binti za wanadamu wakazaa nao wana. Hao ndio waliokuwa watu hodari zamani, watu wenye sifa. Yaani hao ni watoto wa Nefili. Praise God, hallelujah.
Amen.
Pia nitasoma Kumbukumbu la Torati sura ya 32 kuanzia mstari wa 19. Neno la Mungu linasema Bwana akaona akawachukia kwa sababu ya kukasirishwa na wanawake na wanawe na binti zake. Roho Mtakatifu ananiambia kuna mtu mmoja asikii Kiswahili vizuri. Praise God, hallelujah.
Amen.
Praise God, hallelujah.
Amen.
In the book of First Chronicles chapter 1 verse 10.
Katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati, Mambo ya Nyakati,
Mambo ya Nyakati. First Chronicles chapter 1 verse 10.
Mambo ya Nyakati wa kwanza sura ya 10, Sura ya kwanza mstari wa 10.
Sura ya kwanza mstari wa 10. The Bible says,
Biblia inasema
And Cush begat Nimrod.
Kushi akamzaa Nimrod,
He began to be mighty upon the earth.
akawa hodari katika nchi.
Praise God, hallelujah.
Amen.
Praise God, hallelujah.
Amen.
He began to be mighty. He began
Akaanza kuwa hodari
upon the earth.
katika nchi.
Am I talking to somebody right here?
Amen.
Praise God, hallelujah.
Amen.
Praise God, hallelujah.
Amen.
Praise God, hallelujah.
Amen.
You can have your seat. Many of us,
Wengi wetu
we mistake our salvation.
tunakosea uokovu wetu.
We think that our salvation is only about going to heaven.
Tunafikiri Tunafikiri kwamba wokovu ni kwa ajili ya kwenda mbinguni.
We think our salvation is only about the forgiveness of sin.
Tunafikiri wokovu wetu ni kwa ajili ya kusamehewa dhambi tu.
But remember, the man who brought salvation,
Lakini kumbuka, mtu aliyevunja wokovu, aliyeleta wokovu,
who brought salvation upon earth,
aliyeleta wokovu kwetu,
said, the anointing of God is upon me.
asema neema ya Mungu iko juu yangu,
Anointing, pako.
upako wa Mungu uko juu yangu.
For he has commanded me to preach good news to the poor.
Aliniamuru ni hubiri habari njema kwa maskini.
Praise God, hallelujah.
Amen.
Those are his own words.
Wote.
Those are in his own words. They are the words that he spoke himself. Jesus spoke it directly, that the anointing of God is upon me, for he has commanded me to preach the good news to the poor.
Yesu mwenyewe alisema kwamba wokovu wa Mungu uko juu yake na ahubiri habari njema kwa maskini.
Praise God, hallelujah.
Amen.
And if you remember well, yesterday we spoke something. We read something in the Bible there.
Kama unakumbuka jana tulisoma kitu ndani ya Biblia.
It was John chapter 12 there, from verse 44 there.
Yohana sura ya 10 mstari wa 40, sura ya 12 mstari wa 44.
12. John chapter 12 from verse 44. From verse 24. Starting from...
Kutoka sura ya 20.
No. It is John chapter 12 from verse 20, from verse 44, I believe, somewhere there.
Kuanzia Yohana 12 kuanzia mstari wa 44 hadi 48.
Let me say what Jesus said. He said,
Acha niseme Yesu alisema nini.
if you believe in me, it is best that you believe in me. But he said, if you don't believe my words,
Ni vizuri kuniamini mimi, lakini kama huamini maneno yangu,
he said, I won't judge you.
akasema kwamba hata kuhukumu,
Because I didn't come to judge you.
kwa sababu nilikuja sio kukuhukumu wewe.
Am I talking to somebody?
Ninaongea na mtu.
If you don't believe these words of the gospel, Jesus will not judge you.
Kama huamini maneno haya ya Injili, Yesu hata kuhukumu.
You are not to be judged now.
Na uhukumiwi sasa.
But he said,
Lakini alisema kuna siku ya hukumu
there is a day of judgment. And there is a person to judge you.
na kuna mtu atakayekuhukumu.
That person is these words.
Mtu huyo ni haya maneno ya Mungu.
Praise God, hallelujah. So if you choose not to believe that gospel is the good news to the poor,
Amen. Kama unaamini kwamba,
if you choose not to believe that the gospel is the good news for the poor,
kama hutaki kuamini kwamba Injili ni habari njema kwa maskini,
it can take somebody from poverty up to wealth.
inaweza kumchukua mtu katika hali ya umaskini hadi utajiri.
Am I talking to somebody here?
Naongea na mtu.
If you don't believe these words, I won't judge you. There is a one who will judge you.
Kama huamini maneno haya, sitakuhukumu.
That day, you will regret your decisions.
Kuna mmoja anayekuhukumu.
When that day comes, you will regret.
Siku itakapokuja utahukumiwa.
You will regret.
Utajuta siku itakapofika.
For you to realize that all along you could have been wealthy. You could have prospered, but you chose not to believe.
Utakapogundua kwamba ungekuwa tajiri, ungekuwa unastawi, lakini hukuamini, utajuta.
It will be very painful for you.
Itakuwa maumivu sana kwako.
Salvation is not only about entering heaven. It is about entering heaven, but it is not only that.
Wokovu sio kwa ajili ya kuingia mbinguni tu. Ni kwa ajili ya kuingia mbinguni, lakini sio hiyo tu.
Praise God, hallelujah.
Amen.
Salvation can be translated into your finances, into your health, into everything that there is brokenness there.
Wokovu. Wokovu umetafsiriwa katika mambo ya kifedha.
It can be translated into your finances.
Inaweza ikatafsiriwa kwenye mambo ya fedha, mambo ya afya yako na mambo hata ya ustawi wako.
That's why when Jesus came, he not only removed sin from people, he removed sicknesses, illnesses, great diseases.
Maana Yesu alipokuja hakuondoa dhambi tu, aliondoa magonjwa, aliondoa umaskini, aliondoa mambo mengi ambayo yanawasumbua.
Are you understanding what I'm saying?
Unaelewa ninachozungumza?
Praise God, hallelujah. If salvation was only about sin, then he could have focused on sin only. But because salvation is not only about the sin issue, but also the removal of any darkness in your life. He said, I am come to be a light upon this world.
Wokovu haukuwa kwa ajili tu ya kuondoa dhambi. Ungekuwa hivyo basi Yesu angekuwa anazingatia tu swala la wokovu, lakini ni zaidi ya hapo.
He could have focused on sin only. But he chose to heal the sick. He chose to cleanse the lepers.
Alichagua hata kuondoa magonjwa, akachagua hata kuwasafisha
The lepers. Wakoma.
wakoma.
Are we communicating? Are we communicating? Are we communicating? If you're not comfortable there, find somewhere where you can speak freely, you can speak clearly. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. So I'm here to talk to you about matters concerning salvation,
Niko hapa kuongea mambo yanayohusu wokovu
but in a way that is translated in your life.
kwa namna ambayo inatafsiriwa ndani ya maisha yako.
Am I talking to somebody here? Praise God, hallelujah.
Amen.
Praise God, hallelujah.
Amen.
If you open my phone like this,
Kama ukifungua simu yangu hivi
you'll find a memo,
utapata memo
which is there always. Every day it alerts me. Every day. This is a reminder. Every day.
iko hapa kila wakati na inakuwa inanikumbusha kila siku, ni ukumbusho wangu.
It is the scripture from the book of 1 Samuel chapter 2, verse 8.
Ni maneno matakatifu kutoka kitabu cha Samueli wa kwanza
Chapter 2, verse 8.
sura ya 2 mstari wa 8.
It says like this.
Inasema hivi:
He raised up the poor out of the dust,
aliwainua maskini kutoka kwenye mavumbi
and he lifted up the beggar from the dunghill.
na
Wahitaji kutoka
akanyanyua wahitaji kutoka jalalani,
to set them among princes,
kuwafanya kuwa wafalme
and to make them
na
inherit the throne of glory.
kuwafanya waurithi ufalme wa Mungu,
Kiti cha utukufu.
kiti cha utukufu,
For the pillars of the earth are the Lord's, and he has set the world upon them.
kwa mamlaka yaliyowekwa duniani.
I normally read a part of this scripture. I don't read all of it. My favorite part of it is say, he raised the poor out of the dust. Praise God, hallelujah.
Amen.
That is my favorite part. I don't care about the other part there. What I care for, he can raise the poor out of the dust.
Ninachojali ni kwamba aliinua watu kutoka mavumbini.
He can raise the poor
Anaweza kuwainua maskini mavumbini, kutoka mavumbini.
kutoka mavumbini, out of the dust. Praise God, hallelujah.
Amen.
Praise God, hallelujah.
Amen.
Praise God, hallelujah.
Amen.
And he lifted up the beggar from the dunghill. That is my favorite part. So I know for sure that this God can take you out of poverty and put you into wealth. He can take you out of weakness and give you strength.
Naweza akawaondoa kwenye umaskini na akawaweka kwenye utajiri.
You can come out of sickness and become healthy the same way. You can come out of debt.
Na anaweza kuondoa katika magonjwa na akakuweka kwenye afya, na hivyo hivyo anaweza kukuondoa katika kifo,
Debt.
katika madeni.
Am I talking to somebody here?
Amen.
He can take you out of debt until you reach somewhere you own several microfinance companies.
Mpaka unapofika mahali unakuwa na mali nyingi kwenye kampuni.
You have microfinance companies.
Kuwa na mali hata ya fedha, kukopesha
Am I talking to somebody?
na kadhalika.
From having debts to owning a microfinance company.
Kutoka kwenye madeni unakuja kuwa na mali ya kukopesha.
Praise God, hallelujah. Some people don't understand what I'm speaking here. When I was praying, the Lord told me, because I asked him, what scripture shall I use? What word do you want me to deliver to the people?
Wengi walikuwa wanielewi hapa, lakini wakati alipokuwa anasali alikuwa anaomba.
When I was praying, speak as if you know.
Wakati nilipokuwa ninaomba Mungu ili nijue nitafundisha nini,
I asked him for the scripture.
nilimuuliza kuhusu neno la Mungu nisome.
He gave me the First Chronicles, chapter 1, verse 10.
Akanipa
Mambo Nyakati wa Kwanza,
Mambo wa Nyakati ya Kwanza
chapter 1, verse 10,
sura ya kwanza mstari wa 10
which says, and Cush begat Nimrod.
ambayo nasema Kushi alimzaa Nimrod,
He began to be mighty upon the earth.
akaanza kuwa mkubwa kwenye nchi.
Am I talking to somebody? And Cush begat Nimrod, and that Nimrod began to be mighty upon the earth. Why are you not beginning to be mighty in your praise? In your family?
Kushi akamzaa Nimrod, Nimrod akaanza kuwa mkuu katika nchi.
Just assume in your family, you can begin to be mighty from today.
Fikiria kwenye familia yako unaweza ukawa mkuu kuanzia sasa.
Do you believe what I'm saying?
Amen.
You can begin to be mighty from today.
Unaweza kuanza kuwa mkuu
If you hear me clearly today, if you focus now onto this word, I am telling you,
kama unazingatia maneno haya nakuambia,
you'll begin to be mighty.
unaanza kuwa mkuu
From today today.
kuanzia siku hadi siku,
From today today. From today today.
kuanzia siku hadi siku.
From today today. You'll begin to be mighty. If Cush, a normal human being, he wasn't even a born again, he begat a son who began to be mighty upon the earth.
Hata Kushi ambaye hakuweza kuzaliwa tena,
He wasn't born again.
hakuzaliwa tena, hakuokoka.
Hakuokoka. Praise God, hallelujah. He wasn't a born again Christian. He wasn't a Christian like you. And then he could produce a son who began to be mighty upon the earth, who began to be great.
Alikuwa Mkristo kama wewe.
He wasn't.
Kushi hakuwa Mkristo kama wewe,
But he managed to produce a son
lakini akamzaa mtoto
who began to be mighty.
ambaye alianza kuwa mkuu.
There were several people there.
Walikuwepo watu wengi pale.
When you read this chapter, the first chapter of the book of Chronicles, it is talking about lineages there.
Unaposoma kitabu cha kwanza cha Mambo ya Nyakati, kuna watu wengi.
This one begat this one, this one begat this one. There were a lot of people. Even Keturah and some people there. Even Jacob is listed there. Praise God, hallelujah.
Hata
But I'm talking to somebody here. This Cush,
huyu
who wasn't a Christian,
Kushi huyu ambaye hakuwa Mkristo,
if he could manage
kama
to produce a son who began to do mighty things,
aliyeweza kumzaa mtoto ambaye alifanya vitu vikuu,
what about you who is born again?
vipi wewe ambaye umezaliwa upya, ambaye umeokoka?
Nimrod,
Nimrod
who didn't have the Holy Spirit,
ambaye hakuwa na Roho Mtakatifu,
if he could begin to be mighty upon the earth, what is stopping you?
kama aliweza kuwa mkuu katika nchi, ni nini kinakuzuia wewe?
What is stopping you?
Nini kinakuzuia?
Nimrod, who had sin, who carried sin, and there was no forgiveness like the one we have now.
Nimrod ambaye alikuwa na dhambi na hakukuwa na msamaha kama hawa waliopo sasa hivi,
The kind of forgiveness that you can receive right now. He didn't have it.
na wokovu ambao unaopata sasa, msamaha unaoweza kupata sasa hakuwa nao,
But he began to be mighty upon the earth.
lakini alianza kuwa mkuu, alianza kuwa mkuu katika nchi.
What is stopping you from becoming great?
Wewe nini kinachokuzuia kuwa mkuu?
I want you to ask yourself this question.
Nataka ujiulize mwenyewe, ni nini kinanizuia?
What is stopping me to be mighty upon the earth? To be mighty in business?
Nini kinanizuia mimi kuwa mkuu katika business, katika biashara? Ni nini kinanizuia mimi? Jifikirie mwenyewe, ni nini kinanizuia?
I want you to meditate yourself. What is stopping you from becoming mighty upon the earth?
Jitafakari mwenyewe kwamba ni nini kinanizuia mimi kuwa mkuu katika nchi.
What is stopping you from being mighty in your family?
Ni nini kinakuzuia kuwa mkuu katika familia, katika kabila lako, katika nchi,
Mighty in your tribe, mighty in your clan, mighty in your city? What is stopping you?
katika mji? Nini kinakusimamisha? Ni nini kinakuzuia?
Because if it was sin, Jesus dealt with it.
Kwa sababu ilikuwa dhambi ambayo Yesu aliondoa.
If it was sin, if it was sin, Jesus dealt with it.
Kama ni dhambi, kama ni dhambi Yesu alichukua.
What is stopping you?
Nini kinazuia? Nini kinanizuia?
Is it shame? Is it shame?
Ni aibu?
Huh?
Ni aibu inanizuia?
Is it fear?
Ni mashaka yananizuia?
Because he said, who trusted in the Lord shall not be put to shame.
Maandiko yanasema kwamba ambaye anamwamini Mungu hatakuwa kwenye aibu.
And my Bible says,
Na Biblia inasema hivi, Biblia yangu inasema hivi,
for we did not receive the spirit of fear, but a spirit of power and of a sound mind.
kwa kuwa hatukupokea roho wa mashaka, roho wa hofu.
Roho hofu. So what is stopping you if you don't have fear, if you have power, and you have a sound mind?
Ni nini? Kama una nguvu, nini kinazuia?
Praise God, hallelujah.
Na una akili nzuri, nini kinazuia?
What is stopping you from owning businesses, from having cars, from having houses?
Nini kinazuia kuwa na mali, kuwa na biashara?
What is stopping you? We need to ask ourselves. Praise God, hallelujah.
Tunahitaji kujiuliza si wenyewe.
Because this is not the thing that is supposed to take years, to take time. It's not.
Sio kitu ambacho cha kuchukua miaka na miaka, hapana.
To take decades. No.
Kuchukua karne, hapana.
Because they didn't say, and Nimrod took some years, took some decades to become mighty.
Kuchukua miongo. Hakusema kwamba Nimrod ilichukua miaka, ikachukua miongo kuwa mkuu.
It says immediately, after Cush begat Nimrod, immediately, instantly, Nimrod started becoming great, started becoming mighty.
Hakusema hivyo.
Immediately when he was born.
Neno linasema kwamba Nimrod alipomzaa, sorry, Kushi alipomzaa Nimrod, alianza mara moja bila kuchelewa kuanza kuwa mkuu katika nchi.
Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah.
Amen.
If that is not a strong point enough to make you ask yourself, then I will give you another point from the book of Genesis chapter 6 verse 4.
Kama sio kitu cha kufanya uweze kuelewa vizuri, basi anakupa pointi nyingine ya kuweza kuelewa.
The Bible says in Genesis chapter 6 verse 4,
Biblia inasema
6 verse 4,
Mwanzo 6 mstari wa 4
it says like this: there were giants in the earth in those days.
inasema hivi, kulikuwa na majitu katika nchi.
These were Nephilims.
Hawa ni Wanefili.
And also after that,
Na baada ya hapo
that is not a problem to have demons. There were demons there. Those are demons, people, angels who chose to disobey God.
sio shida kwamba kulikuwa na mapepo, kulikuwa na
These were demons because they were angels, formerly angels, who chose to become like Satan.
hao walikuwa na mapepo, walikuwa mashetani ambao walikuwa malaika na wakabadilika na kuwa shetani.
Am I talking to somebody here?
Naongea na mtu, naongea na mtu, naongea na mtu.
Am I talking to somebody here? Am I talking to somebody here? When the sons of God came in unto the daughters of men, these sons of God are those angels, fallen angels.
Wana wa Mungu walipoingia,
I mean fallen angels, use the proper language. Huh? Malaika wale waasi.
wale malaika waasi walipoingia kwa mwanadamu,
When they came in unto the daughters of men,
kwa wana, kwa mabinti wa wanadamu.
kwa mabinti wa wanadamu, walipowachukua na kuwafanya wake zao. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah.
Amen.
Bible says, and they bear children to them.
Na waliwazalia watoto hao malaika.
Waliwazalisha watoto. Praise God, hallelujah. And after that, the Bible says, the same, these children, children of the devil, children of Satan, children of the demons.
Hao hao
The Bible says, the same became mighty men.
Hao hao wakawa wanaume watu wakuu,
Yani hao ni mashetani, ni malaika walioasi, but the Bible says, the same, hao they become mighty.
wakawa wakuu.
They become mighty. Wakawa na nguvu, wakawa ni watu wakuu. Praise God, hallelujah. The Bible says, became mighty men which were of old, men of renown.
Amen.
In the Bible, kwa Kiswahili Bible anasema hao ndio waliokuwa watu hodari zamani, watu wenye sifa. So what is blocking you? If children of the devil can become mighty, what is stopping you, the child of God? What is stopping you?
Kama watoto wa shetani walikuwa na nguvu, nini kinanisimamisha?
What is stopping you?
Ni nini kinakusimamisha?
What is stopping you, the child of God?
Ni nini kinakuzuia mwana wa Mungu?
You call yourself a Christian. Being a Christian, that means you are a child of God.
Kama wewe ni Mkristo, ni mwana wa Mungu,
That means your father is Jesus. Praise God, hallelujah.
ina maana baba yako ni Yesu Kristo.
If somebody's father was Cush, a human like you, a human, not like you, a human, a normal human, who isn't even a Christian, who isn't born again, and he managed to become mighty upon earth.
Kama mmoja alikuwa mtoto wa Kushi na akawa mkuu, mtu kama mimi au kama sisi, ni nini kinatuzuia ambao sisi ni wana wa Mungu?
If somebody had a father, and that father is Samyaza, one of the fallen angels, mmoja wa mashetani. Praise God, hallelujah. Mmoja wa malaika walioasi ni baba yake. Yaani ukimuuliza babako nani? Baba yake sio Kimani, sio Shirima, sio Masawe, sio Mvyombo, sio Mwombeki. Tunasikiliza vizuri? Tunasikiliza vizuri? Am I talking to somebody here?
Amen.
Somebody unamwambia, "Who is your father?" Anakuambia, "My father is Samyaza." He's a demon. Baba yake ni shetani. And still that person managed to be mighty, managed to be great. What is stopping you, a child of God? The one you can call Jesus your father, my father Jesus. The one you can call Heavenly Father, Heavenly God, I mean God Almighty, you can call him your father.
Kama mtoto wa shetani anakuwa mkuu na wewe baba yako ni Yesu Kristo, ni nini kinakuzuia?
God is your father.
Mungu ni baba yako,
Yet you are suffering in debts.
bado na unahangaika.
God is your father. Yet you are crying that the devil is tormenting you.
Mungu ni baba yako, bado unalia kwamba shetani anakutesa.
How is it possible? How is it happening?
Inawezekanaje?
Praise God, hallelujah.
Amen.
Praise God, hallelujah.
Amen.
Praise God, hallelujah.
Amen.
It means you don't know this father of yours, that's why.
Ina maana humjui huyu baba yako, ndio sababu labda.
Maybe you don't know what kind of a father you have.
Labda uelewi ni baba wa namna gani unaye,
Because it is natural. It is something natural you are supposed to inherit.
kwa sababu ni kitu cha asili ambacho ungekirithi kwa baba yako.
But somewhere you have lost the point.
Kuna mahali ulipotea.
Am I talking to somebody here?
Naongea na mtu,
Amen.
I think these people are sleeping here. Am I talking to somebody?
Amen.
nafikiri naongea na mtu.
Or should I speak to those online? Am I talking to somebody here?
Amen.
Am I talking to somebody here?
Amen.
Am I talking to somebody here?
Amen.
Some people are speaking as if their father is a devil.
Mmoja anafikiria baba yake ni shetani.
Some people are just speaking here and just responding, "Amen," as if you are born of the devil maybe. So if ukiitikia, ukiwa kama unaitikia kinyonge nyonge, wewe baba yako ni shetani, sababu sisi sio wanyonge. Am I communicating here?
Amen.
Hallelujah, hallelujah.
Amen.
Praise God, hallelujah. Listen, if somebody
Sikiliza,
who wasn't born again and somehow he managed to become great, I need you to interpret every sentence I speak. If somebody who is not born again
kama mtu alikuwa hajaokoka
completely, he didn't know about Jesus,
moja kwa moja, hakuwa anamjua Yesu,
he didn't receive Jesus,
hakumpokea Yesu,
and somehow
Na kwa namna moja au nyingine
he managed to become mighty.
akaweza kuwa mkuu.
You can also become mightier. You can be mightier than them.
Unaweza ukawa mkuu kuliko yeye.
You can be mightier than them.
Unaweza ukawa mkuu zaidi ya yeye, zaidi na zaidi.
If the Gentiles can own companies, can own banks,
Kama mataifa, watu ambao hawamjui Mungu wanaweza wakawa na makampuni makubwa na mabenki,
you can have better than them. You can have better companies. You can have better banks.
Unaweza ukawa na makampuni mazuri na mabenki mazuri kuliko hao.
And today I want to unlock your mind to a certain level
Na leo nataka kukufungua akili yako kwa kiwango fulani,
so that the companies that have been waiting to be opened by you must be established, might be established right from today.
Kampuni ambayo ilikuwa inasubiri kufunguliwa nawe ni lazima ifungue leo, lazima niifungue.
Maybe there are businesses you are supposed to open, but you didn't open. I'm here to open your mind that you can have better businesses than the Gentiles.
Labda biashara yako ilikuwa ifunguliwe lakini bado haijafunguliwa, lakini sasa taifungua.
Amina.
Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah.
Amen.
Praise God, hallelujah. Somebody open the book of John chapter 3 from verse 6 to verse 7.
Yohana 3
From verse 6 to verse 7. The Bible says, that which is born of the flesh, that which is born of the flesh
mstari wa 6 hadi 7. Biblia inasema aliyezaliwa kwa mwili
is flesh.
ni mwili,
Kilichozaliwa
kwa mwili ni mwili,
is flesh. And that which is born of the Spirit
na aliyezaliwa kwa roho ni roho.
is spirit. Praise God, hallelujah. Somebody is missing the point. If you're born of the flesh, you are called flesh. Praise God, hallelujah.
Amen.
But if you're born of the Spirit,
Kama unazaliwa kwa mwili unakuwa mwili, kama unazaliwa kwa roho ni roho.
listen, if you're born of the Spirit, you are spirit. Let me replace sometimes there. If you're born of the snake, you are a snake. If you're born of God, then you are a God in this world. Praise God, hallelujah.
Kama unazaliwa nyoka, ni nyoka.
Clap your hands for Jesus, somebody.
Kama unazaliwa na Mungu ni Mungu.
If you're born of Satan,
Kama unazaliwa na shetani ni shetani, unaonekana kama shetani.
you are Satan. You look like Satan. But if you're born of God, you look like God.
Kama unazaliwa na Mungu
If you're born of Jesus, you are looking like Jesus because Jesus is in you.
unakuwa kama Mungu.
You are Jesus in flesh.
Ukizaliwa na Yesu unakuwa Yesu.
You are called Emmanuel. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah.
Amen.
So how can the whole God, the whole Emmanuel,
Namna gani Mtakatifu Emmanuel Yesu
fail in business? Not mtakatifu, the Emmanuel.
Emmanuel, Mungu pamoja na nasi,
Mungu pamoja na wanadamu. God in flesh. God in humankind.
Mungu pamoja na wanadamu,
Praise God, hallelujah. How can he fail? How can he die of cancer?
atashindwaje?
How can he die of malaria?
Atakufaje kwa kansa?
It will never happen.
Atakufaje kwa malaria? Haitatokea.
If somebody manages to kill you, you'll resurrect.
Kama mtu anaweza kuua,
You'll be resurrected by that spirit which resurrected Jesus.
utafufuka kwa ile roho ilimfufua Yesu.
Praise God, hallelujah.
Amen.
You are born of God.
Umezaliwa na Mungu,
You don't know what is malaria.
hujui malaria,
You don't know what is cancer.
hujui kansa.
What is hepatitis B and something like that. You don't know it. You don't know HIV. You didn't know BP because you are a new creature. Praise God, hallelujah.
Amen.
You are a new creature which looks like God.
Ni kiumbe kipi ambacho kinaonekana kama Mungu?
That's why you are being called sons and daughters of God, children of God.
Ndio maana unaitwa mabinti na watoto wa Mungu.
Am I communicating here? Is somebody paying attention?
Nawasiliana na
Is somebody listening? Is somebody listening?
Amen.
I gave you a scripture which proves my point. That scripture is 1 Corinthians chapter 6 verse 17.
Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 17.
It says, who is joined together with the Father,
Nasema ambaye ameungana pamoja na Baba
he has become one spirit.
anakuwa roho mmoja.
Here.
Nakuwa roho mmoja pamoja naye.
So it is one spirit here with Jesus. I have the same spirit with Jesus.
Ni roho moja pamoja na Yesu.
If you are looking for Jesus, that Jesus in me.
Mimi ni roho moja na Yesu.
Praise God, hallelujah.
Yesu aliyo ndani yangu
Is one spirit with me. It is not two spirits together.
ni roho moja na mimi.
No, no, no. It has become, those two spirits are blended together. They have become one.
Roho zote mbili zimekuwa pamoja, zimekuwa moja.
So I'm like Jesus. So my blood is no longer mine. It isn't the blood that I used to have.
Sio damu ambayo nimezoea kuwa nayo.
Praise God, hallelujah.
Amen.
Praise God, hallelujah.
Amen.
The blood that I have right now is the blood of Jesus in me.
Damu nilionayo sasa ni damu ya Yesu.
So if I have scars, they are not my scars. They are the scars of Jesus. They are the marks of the body of Jesus.
Kama nina makovu sio yangu, ni makovu ya Yesu.
That's why Paul said something very strange.
Ndio maana Paul alisema kitu ambacho ni kigeni.
He said, from now henceforth,
Alisema kutoka sasa,
from now henceforth,
kuanzia sasa,
let no one trouble me.
kuanzia sasa hakuna yoyote atakayenisumbua.
Let no one trouble me, for I bear in my body the marks of Jesus Christ of Nazareth.
Hakuna atakayenisumbua.
If Jesus had marks on the hands, I too have them.
Kama Yesu anayo makovu kwenye mikono yake, na mimi ninayo.
Praise God, hallelujah.
Amen.
The thing about faith, if you don't have proper knowledge, you have lost the point.
Kitu wokovu kama hujui unapotea.
Why do we lay hands on people and they get healed? Do you think it's because of our hands? Do you think it's because we applied something here?
Kwa nini anaonyesha mikono watu wanapona? Ni kwa sababu ana makovu mkononi? Ni kwa sababu
Is somebody listening here? Hello, hello. I can hear the voice of the children of the devil here.
anaweza kusikia sauti ya shetani.
Hello, hello. Hallelujah. Hallelujah. Bado kuna mtu anasema baba yake ni shetani hapo eh? Hallelujah.
Yeah.
Praise God. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Listen, when we show hands on somebody who is possessed,
Mnaponyoosha mikono kwa mtu ambaye ana uhitaji, ambaye ana mapepo
of the devil, or who is sick, when we show our hands like this,
au ambaye anayeumwa, anapomnyoshea mkono hivi,
we are not showing how beautiful our hands are.
hatumuonyeshi kwamba mikono yetu ni mizuri sana.
We don't show that our hands are beautiful, no.
Hapana, hatumuonyeshi.
What we are showing them are the marks of Jesus.
Tunachomuonyesha ni alama za Yesu Kristo,
The marks of Jesus, the nail marks.
alama za misumari ya Yesu Kristo.
Praise God, hallelujah. You cannot see it in flesh, but the spirit they see.
Amen. Huwezi ukaona, lakini Roho anaona.
Those unclean spirits, they see. If you believe in Jesus, when you raise your hand like this, they don't see your hand, they see Jesus.
Kama unamwamini Yesu, anaponyoosha mkono utamuona Yesu.
When I told them, look at me, look at my eyes.
Utaona mkono, utamuona Yesu.
When I tell people, look at my eyes, I'm not showing them my eyes are blue or green or whatever. I'm showing them the face of Jesus.
Napowaambia watu waangalie macho yangu, sio kwamba nawaonyesha macho yangu.
I want them to see the Jesus I carry in me. Praise God, hallelujah.
Anataka wamuone Yesu kwenye macho yake.
The Bible tells us very clearly.
Biblia inatuambia vizuri sana, wazi kabisa.
It tells us very clearly.
Inatuambia wazi kabisa.
Let us finish here, then we will read a certain scripture which will open your mind.
Tumaliza hapa alafu tutasoma Injili nyingine
Jesus said, marvel not that I said unto thee, ye must be born again. Anamwambia msishangae. When I said unto thee, ye must be born again. You must be born again. Msishangae nilipoambia kwamba fanyaje? Lazima mzaliwe mara ya pili.
mara ya pili.
Kwa sababu gani? Anajua ulizaliwa kwa namna ya kimwili, kwa hiyo umekuwa mwili. Praise God, hallelujah.
Amen.
Sasa hataki uendelee kuwa mwili. Anasema no, no, you must be born again in spirit.
Lazima uzaliwe tena katika roho.
Praise God, hallelujah.
Amen.
Then he continued and said, he said, the wind bloweth where it listeth,
Akaendelea kusema kwamba upepo unavuma uvumako.
and thou hearest the sound thereof. Na unaisikia sauti.
Sasa naisikia sauti.
Praise God, hallelujah.
Amen.
Anasema hivi, the wind Bloweth where it listeth, and you hearest, I mean, and you hearest the sound thereof.
Upepo unavuma uvumapo na unasikia sauti yake.
You can hear the sound of the wind, right? Praise God, hallelujah.
Amen.
Can't you hear the sound of wind?
Unaweza.
You can hear the sound of the wind. But cannot, okay, but canst not tell, but you cannot tell whence it cometh and whither it goeth.
Na huwezi ukasema kwamba umetoka wapi na unaenda wapi.
So is everyone that is born of the Spirit.
Kwa hiyo kila mtu amezaliwa kwa Roho, ndio jinsi alivyo.
Ndio jinsi alivyo. Praise God, hallelujah. Upepo ukipita unasikia upepo, lakini hujui ulianza kuvuma saa ngapi, uelewi. Wewe umeusikia tu ghafla, haupangi chochote. Praise God, hallelujah. And then somebody threatening you, I will show you. Itakwambia nitakuonyesha. And you fear. Praise God, hallelujah. And somebody is cursing you, will tell you, you will never succeed. You will never have children.
Mtu amekulaani kwamba hutafanikiwa wala hutapata watoto
If you are born of the flesh, maybe. But if you believe in Jesus, that is impossible.
kama umezaliwa kimwili labda, lakini kama umezaliwa
He might wish.
kwa Yesu hapana, haiwezekani.
He might wish that for you. But it will remain a wish. It will never manifest.
Anaweza akakunuia hiyo, lakini atabakia hivyo hivyo anakutakia,
Atadhania, kuna neno zuri fulani lilikuwa kudhani. Watazidi kudhani hivyo. Atabaki na kudhania hivyo. Praise God, hallelujah.
atadhani hivyo na atazidi kudhani hivyo.
Praise God, hallelujah.
Amen.
Some people are laughing here kwa sababu nakumbuka nilishaimbaga nyimbo inaitwa Wazidi Kudhani. Praise God, hallelujah. Nilikuwa mbele sana muda, I was preaching there. Nilikuwa nahubiri huko. Eti wazidi kudhani kwamba let them wish. Let them wish in their minds that you will be a failure, but you will never become failure. You will never become failure.
Waache wadhani kwamba utashindwa, lakini hutashindwa.
They look at you right now, you have a small business. They think you'll remain that small. They don't know where you're headed.
Unaweza ukawa na biashara ndogo, unafikiria utaendelea kubaki hivyo hivyo. Hapana.
If somebody looks at you, you're living in one room with your children.
Unaishi moja na kuona unaishi nyumba room moja na watoto,
One room with your children. You have no money.
room moja na watoto, huna hela,
The entire family is there. You don't even have a bed.
familia yote iko hapo.
Somebody's looking down upon you. He said, where? They're saying, where is your God?
Mtu anakuangalia anakuambia Mungu wako yuko wapi?
But I'm here to tell you, you will own acres of acres.
Na nakwambia, nipo hapa nakwambia utamiliki eka na eka,
Utamiliki ekari na ekari. You will own houses, not one, not two.
utamiliki nyumba na sio moja, nyingi.
If you come to this knowledge, if you believe what I'm saying, you will have houses.
Kama unaamini ninachosema, utakuwa na nyumba
Right now,
sasa hivi.
you're living, you just took an apartment somewhere there. You're paying rent every month. You took a room somewhere. You're paying rent every month. But I'm here to tell you, people will rent in your apartments.
Sasa hivi unakuwa unakodi nyumba na nini, lakini nakwambia sasa,
Children of the devil. Haya maneno sijatamkia watoto wa shetani haya.
natamkia kuanzia sasa, watu watakaa kwako.
Wala wanaosinzia sinzia nakaa kimya. Hawa watu wa shetani hizi baraka haziwahusu, kwa msiziingilie kabisa. Bora hata msiitikie kabisa. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah.
Amen.
I'm repeating my words. I'm saying
Narudia maneno yangu, nasema
people who think you will remain small, they will remain wishing.
watu wanafikiria kwamba utabakia mdogo, wataendelea kudhani
It will never manifest in your life. You will not remain slow. You will not remain small.
utaendelea kubakia mdogo,
You are made to be great. You are made to become powerful. You are made to become influential.
utakuwa mkuu, utakuwa mtu ambaye anajulikana, utakuwa wa maana, utakuwa tajiri,
You are made to become classic. You are made to become wealthy, reputable, honorable. Am I talking to somebody here? Kuna mifano ambayo some people hamwezi kuipenda. Praise God, hallelujah. There are some examples we have on the world ambao huwezi kuelewa. Somebody ambaye alikuwa anaitwa, unakuta alikuwa anaitwa chawa. Praise God, hallelujah. Alikuwa anajiita, yeye hata mwenyewe alikuwa anajiita, alikuwa anakubali kwamba yeye ni nani? Ni chawa.
Sawa.
Somebody anaitwa Baba Levo somebody. Unamjua?
Ndio.
Basi sasa hivi ukikutana naye bungeni wanamuita nani?
Hana hana.
Mheshimiwa. Praise God, hallelujah. Clap your hands.
Clap your hands for Jesus, somebody.
Amen.
It does not matter your background. So long as you have the mantle, you'll be called honorable. Honorable.
Mheshimiwa.
Am I communicating?
Amen.
When he was sworn in to become an MP, to become MP, member of parliament, he became honorable.
Wakati Wakati alishinda kwa mbunge,
And if somehow miraculously he manages maybe to become a minister, also the name and the status goes up.
akaitwa mheshimiwa.
Praise God, hallelujah. It does not matter, he's your friend, he's your colleague, he was your young brother, you will call him honorable.
Amen. Haijalishi, haijalishi ndugu yako ni rafiki yako, haijalishi ni nani, lakini mheshimiwa,
Huko ni mbali, mtu akiwa meya wa jiji tu, a city mayor. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah.
meya wa jiji.
Hauwezi ukamwita kwa jina lake eti Danieli, Danieli, huwezi ukamwita kwa majina hayo. Mwambie Esther, unamuita mstahiki meya. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah.
Amen.
Praise God, hallelujah. Kuna mtu anabadilishwa jina hapa alipokaa hapa. Yuko mtu ambaye jina lake linabadilishwa. And God has been doing this thing for ages.
Mungu anafanya vitu hivi kwa nyakati,
For ages he has been doing it.
kwa nyakati mbalimbali. Mungu anafanya
Amekuwa akifanya haya mambo kwa miaka na miaka.
kwa miaka na miaka.
Praise God, hallelujah.
Amen.
Praise God, hallelujah.
Amen.
Praise God, hallelujah. God has been doing this for ages. He's an expert. He's an expert.
Mungu ni mtaalamu, professional,
He's a professional in making men succeed, in making people mighty.
ni professional ambaye anafanya watu waheshimike, watu wawe wakuu, na alikuwa anafanya miaka na miaka.
When he met Sarah, what did he do? How did he make him great? How did he make her great? He said, you will not be called Sarai.
Alipomuona Sara,
You shall be called
Sara,
Sarah. Am I talking to somebody here?
amen.
Sarah, she wasn't Sarah. She was called Sarai. Praise God, hallelujah.
Amen.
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 When he met Abraham, this Abraham, he was called what? Abraham.
Mungu alipomuona Abraham,
And then he made him Abraham.
alikuwa Abraham, akamfanya kuwa Abraham.
Alimkuta anaitwa Abraham. Akasema, no, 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 from today you will be called Abraham.
Kuanzia leo utaitwa Abraham.
Praise God, hallelujah.
Amen.
Is somebody paying attention?
Kuna mtu ananisikia?
Amina. Amen.
Is somebody paying attention?
Amen.
Mtu ataniambia kama Sarai, if Sarai was called, oh, if Sarah was called Sarai, yani Sarai was changed to Sarah and Abraham was changed to Abraham. What about David? When he met David, he made him a prophet. Praise God, hallelujah. Not only that, he said people will call you king.
Alipomuona
Not only David, they will call you Your Majesty. Praise God, hallelujah.
David alimuita mfalme Daudi,
Wanamuita mfalme mtukufu, sio tena nani? Daudi. Alikuwa anaitwa Daudi mchunga kondoo kule na mbuzi ni mchungaji. Lakini sasa anaitwa Daudi mfalme. Mfalme nani?
Mfalme Daudi.
Praise God, hallelujah.
Amen.
Praise God, hallelujah.
Amen.
When Jesus was living on earth, he was called just Jesus. Jesus did this, Rabbi did this.
Wakati Yesu alipokuwa anaishi duniani alikuwa anaitwa Yesu.
But when he was resurrected, they started to write. Even in the Bible it is written, Lord Jesus.
Alipofufuka alianza kuitwa Bwana Yesu.
Praise God, hallelujah.
Amen.
Praise God, hallelujah.
Amen.
Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah.
Amen.
Kabla kufufuka, he had a problem when people used to call him good. He said, no one is good. Praise God, hallelujah.
Amen.
Alivyokuwa anaishi kawaida, alikuwa na matatizo. Mtu ukimwambia wewe ni ukimuita mwema, anakuambia no, no, nobody is good except God. Anasema hamna mtu aliye ni mwema, hamna mtu yote mwema.
Ila Mungu mwema.
But baada ya kufufuka, alivyozaliwa mara, alivyofufuka sasa katika utukufu. Praise God, hallelujah.
Amen.
It's called Lord Jesus. Ukimwambia ni mwema, anaitwa, it's called good Lord. Praise God, hallelujah.
Amen.
He has no problem being called good.
Hana shida kuitwa mwema.
So kabla hujazaliwa mara ya pili, wewe hauwezi ukawa mwema. But when you're born again, the title good comes with you. You are called righteous.
Ukizaliwa upya utaitwa mwema,
You'll be called righteous.
utaitwa mwenye haki.
Am I communicating?
Amen.
Am I communicating?
Amen.
Ibilisi asikudanganye ukawa unaitikia kitaratibu utakuwa mtoto wa shetani bure. Am I communicating?
Amen.
Praise God, hallelujah.
Amen.
Praise God, hallelujah.
Amen.
Praise God, hallelujah.
Amen.
Praise God, hallelujah.
Amen.
Jesus met somebody who was called Saul.
Yesu alimkuta mtu ambaye alikuwa anaitwa Sauli.
But after meeting him, the name changed from being Saul up to becoming Paul.
Baada ya kumkuta, jina lilibadilika, jina lilibadilika akaitwa Paul.
He removed that S and put a P on it. Praise God, hallelujah.
Amen.
Praise God, hallelujah.
Amen.
And when the Lord met Davis or Romley, he changed his name from Romley and Davis, or whatever name that you used to call him. From Romley, he called him Prophet. Praise God, hallelujah.
Alipomkuta Romley au Davis, Yesu alibadilisha na akamuita prophet,
Akamuita nabii.
akamuita nabii.
Praise God, hallelujah.
Amen.
Praise God, hallelujah.
Amen.
Clap your hands for Jesus, somebody. Kwa mnaona kuna watu herufi za majina yao zimebadilika. But kuna watu title ndo zimebadilika. Praise God, hallelujah.
Amen.
But all in all, something must change. Something must happen.
Amen.
Praise God, hallelujah.
Amen.
It be spelling, whether it is spelling or not, but titles must change. Some things must happen. Something must happen.
Inawezekana kawa ni taratibu za jina au cheo, lakini lazima itokee.
Kuna kitu kitakachotokea lazima tu.
Lazima
When you're meeting my Jesus today, Rako hana la sovra likromata, you will see change in your life.
unapomuona Yesu leo, lazima itokee.
You will see change in your life.
Amen.
You will see change in your life. You will see change in your life. You will see change in your life. If I were you, ningekuwa nimeshasimama na miguu yangu.
Amen.
If I were you, ningeshaanza kujitamkia. If you meet this Jesus today, you will see change in your life. Your name will change. From being a shepherd up to king. From being a servant up to boss.
Mkopaji kuwa mfalme,
Am I talking to somebody here? From having loans up to becoming wealthy, rich.
Kutoka kuwa na madeni na kuwa tajiri,
Amen.
From becoming a borrower up to from being a borrower up to becoming what? An owner.
kutoka kuwa mkopaji baadaye unakuwa na mali mwenyewe, utakopesha watu.
Biblia, listen to me carefully. Hii Biblia haijaandikwa kimakosa. Kunalo andiko linasemaje? Hamtokopa bali mtakopesha malaika. Mtakopesha mataifa. Anasemaje? Mtakopesha nini? Mataifa. Something must change in my life today.
Amen.
Something about me must come up. There is something about me which must show up. Kuna kitu kuhusu maisha yangu lazima kibadilike. Kuna kitu kwenye maisha yako lazima kibadilike.
Amen.
Because I am called the Son of God.
Kwa sababu naitwa
It is no longer that person who was born in flesh.
sio mtu yule tena ambaye alikuwa na mwili, sio mtu yule ambaye alikuwa hamjui Yesu.
It's no longer that person who doesn't know Jesus. I'm a new creature in Jesus.
Sasa ni kiumbe kipya katika Yesu.
When you look at me, when you operate me inside, you will find the blood of Jesus.
Unapo
You'll find the blood of Jesus.
utakuta damu yake
Jesus is in my DNA. He's in my genetics.
Yesu. Yesu yuko ndani ya genetics yao yenyewe, kinasaba chao.
Jesus is in my blood.
Yesu yuko ndani ya damu yao.
It seems I'm the only one here with Jesus' blood in me. The rest, maybe they contain Lucifer's blood.
Unafikiri
Inaonekana hii damu ya Yesu iko ndani yangu peke yangu, alafu wengine damu ya Lucifer.
iko ndani?
Muda wote. Hayo mapepo ya kuachia kwa jina la Yesu.
Amen.
Let those demons leave you. Let those demons leave you. Amina yako ni muhimu. If your amen is louder, you are the one that I'm talking to.
Amen.
Kama amina yako ina nguvu, wewe ndio unayekuongelesha.
Amen.
Siongei na mtoto wa shetani. Ukija hapa unatakiwa ukiondoka sauti yako ikauke. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. You are not the same.
Hauko vile vile tena.
Say from today.
From today.
From today,
From today.
I I am a new creature.
I am a new creature.
From today, I am beginning to be mighty, to be mighty, to be mighty, and great, and great, in my nation, in my land, in my family, in my business, in everything I do.
From today, I am beginning to be mighty, to be mighty, to be mighty, and great, and great in my nation, in my land, in my family, in my business, In everything I do.
I am great.
I am great.
Starting from now.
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 Because I know.
Because I know.
Because now I know.
Because now I know.
I am born of God.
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 I am born of Jesus.
I am born of Jesus.
I have a greater potential.
I have greater potential.
I have a better potential
I have better potential of becoming great, of becoming mighty, of becoming rich.
of becoming great, of becoming mighty, of becoming rich. Praise God, hallelujah.
Amen.
Bwana akanisemesha. And the Lord spoke to me today. He said, read them the book of First Chronicles, chapter 1, verse 10, and tell them, this is Cush, a person who is not a Christian. We don't know his religion. We don't know his belief. We just know the name Cush. And nowadays, do you know what the meaning of Cush? Bangi. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah.
Amen.
Somebody's name is Cush. Somebody's father is called Bangi. Praise God. Somebody's name is called Bangi, weed. But the son he begat, he began to be mighty upon earth. God said, look at it. If a normal person
Angalia kama mtu ambaye Kushi alikuwa baba yake,
who has Cush as his father, he could manage to be mighty,
akaweza kuwa mkuu,
what about them that I am their father? What about them that Jesus is their father?
Nyie vipi ambaye
What about them? I don't know your father is. I don't know who your father is, but my father is Jesus Christ.
ambaye mimi baba yake, baba yangu Yesu Kristo.
My father is Jesus Christ.
Amen.
I don't know if you believe that your father is Jesus. Sijui kama unaamini bwana baba yako ni Yesu Kristo.
Hatujui baba yako Yesu.
Do you believe?
Yes.
Do you believe?
Yes.
Do you believe?
Yes.
Some people, because they used to call me daddy, papa,
Sasa tunaita daddy, tunaita baba.
baba, or either Prophet Romley, my spiritual father. No, our spiritual father is Jesus. Praise God, hallelujah.
Amen.
Amen.
But some people call me just to put honor into it. Like father, my father in faith. Praise God, hallelujah.
Amen.
Praise God, hallelujah.
Amen.
Amen.
Praise God, hallelujah.
Amen.
Praise God, hallelujah.
Amen.
Our Father is Jesus.
Baba yetu ni Yesu.
We have a heavenly Father. We are not orphans. And from today we must begin becoming mighty.
Sisi si mayatima. Na leo tunaanza
Today we must begin becoming mighty.
kuwa.
Right now we are going to pray.
Sasa naenda.
Sasa hivi tunaanza kuomba ili kila ambacho kinatakiwa kifanikiwe kikafanikiwe, ili tuanze kuonesha ukuu wetu.
Amen. Amen.
In the mighty name of Jesus.